Hukmu ya hawa transgender, yani Kiarabu huitwa tahwilul jinsi, kujibadilisha. Mwanamume akatoa dhakari akaweka tupu ya kike, mwanamke akajitweka tupu ya kiume. Sijui kama kuna mwanamke ameweza kuweka, najua wanawake kuweka tupu ya kiume sijui, lakini najua wako wanaume walitoa wamezotoa. Na haya yameanza huku kwetu, yameanza sasa, lakini kuanzia mimi najua kulikuwa kuna kipindi kimoja kikiitwa Al-Ainu Thalith. Hichi kipindi kilikuwa kikiletwa na channel moja ya Dubai, kama sikosei. Kuna channel wanaita channel ya Dubai, ilikieta vipindi namna hii, ikatuonesha kuanzia wakati wa Khomeini Irani yako mambo kama haya, na hata aliwahi Khomeini katika serikali yake kuweza kukubali kusaidia wale watakao kujibadilisha, wao wanavyoelezea katika hicho kipindi kwamba kulikuwa wakati kama ule takriban ni dola ilikuwa $20,000 mtu kwenda kujibadilisha. Wako Wairani wengi waliojibadilisha. Kuna mmoja katika hicho kipindi alikuwa akimuonesha alikiitwa Hussein, akawajiita Husna, amejibadilisha, ametoa haswa ala ya kiume akajitisha, akawekwa ala ya kike. Walikipelekwa Amerika kufanya mambo kama hayo. Ni mambo ya kitambo sana, lakini yalikuwa mwanzo yakifanyika siri siri, baadaye sasa ndio yamekuja. Sasa imekuwa wataka watu walazimishwa na kuoneshwa umuhimu gani wa mtu kwenda kujibadilisha. Ala kulli hal, hukumu ya mtu kama huyu tutaizungumzia kwa masala mapana. Hapa suala liloulizwa, mwanamume amejipiga sindano, amejifanyia plastic surgery, amekuwa mwanamke mwanamke mwanamke, na pengine hushinda wale wanawake kwa kulegea, likalegea zaidi, likawa hata si mtuzi mboroho haswa laini jike, ukiliona jike, lakini asli yake ni yeye tu huandika female, lakini yeye mwenyewe ni male. Kuzaliwa amezaliwa male, yeye mwenyewe tu amejifanyia female. Hukumu yake huyu katika sharia ya Kiislamu, huyu sisi tunafaa kumhukumu kama male, kwa maana akimgusa mwanamke yamtangulia udhu, hafai kutangamana na wanawake, ila huyu huzidishiwa adhabu akiwa amejibadilisha namna hiyo, sura zimekuanza kike, tutamwambia kutangamana na wanaume hafai na kutangamana na wanawake pia hafai. Sasa huyu tatizo ni anapokufa, kama hana maharimu ataoshwa na nani? Kuna baadhi ya wanazuoni wamesema atatayamamishwa, kwa sababu kushikwa na wanaume amekaa kikike kike, na kushikwa na wanawake ni mwanamume. Yeye mwenyewe ni mwanamume huyu ni mwanamume. Lakini sasa je, mwanamume kama huyu, manake leo wanawake hukwambia tunataka usawa na wanaume, wanaume hupeleka mikokoteni vifua wazi, wanawake waweza kupeleka mikokoteni vifua wazi? Sasa kama huyu ni mwanamume, je, afaa kutoka na ende kwa wanaume kifua wazi, na yeye mwenyewe amejipiga sindano, kifua kimesimama kweli kweli? Haifai. Kwa hiyo huyu sasa suala, je, wataka haki zao kwamba wakenda choni wapewe haki? Kule choni huwa kumeandikwa gents na ladies. Sasa wao, hata nikitaja masala haya hukumbuka safari moja nilikuwa nimesafiri kwenye gari, ikawa siti yangu upande huu upande huu, kuna mwanamke mmoja akanambia, lakini shekhe, kwa nini nyinyi hamtaki usawa baina ya wanawake na wanaume? Na sisi tulikuwa tumekurubia, kuna sehemu inaitwa Mtito Andei. Nikamwambia subiri, tukifika pale nitakuonesha kwa nini hatutaki. Tukifika pale watu wameshuka kujisaidia, ikawa na yeye enda kujisaidia, na mimi nikamfuata yeye. Sasa ule upande wa wanawake ataka kuingia na mimi nitaka kuingia, akaniambia Sheikh, huku kwa wanaume, huku kwa wanawake. Kamwambia umeona kwamba haiwezekani wanawake na wanaume kuwa na usawa? Hata vyoni hamkubali. Kwani wewe unachokifanya huko kina tofauti na mimi nikifanyacho? Lakini hamunikubali mimi niingie huko. Wewe ima una haja ndogo, short call au long call.
Na mimi ni hizo hizo, hazina tofauti. Huwezi ukija ukaiona long call hapa ukasema hii ya kike au hii ya kiume, ni ile ile. Lakini kwa nini hata baa kwa wasokuwa na akili basi kule malevi, lakini utakuta kumeandikwa ladies na sehemu nyingine imeandikwa gentleman, yani gent, kuonesha kwamba hata walioko baa wakubali kwamba kuna wanawake kuna na nani. Ni mtaka walioko misikitini wana akili zao tukubali, walioko baa hawakukubali, tukubali sisi tulioko misikitini. Hala ni akili gani? Sasa mtu alofanya transgender huyu huamiliwa muamala wa shida. Sasa asema kwamba sisi sasa huku Amerika wale si tunajua huyu mwanamume, lakini ataka kuingia, mwate aingie, usikubali kuwa karibu naye. Haifai mwanamke yoyote kuamiliana na alofanya transgender, yani yeye alikuwa ni female, yeye alikuwa ni male akajifanya ni female, uamiliane naye kama mwanamke, muhagiane. Usimuhage kabisa, hata kama ana kifua kushinda wewe, hata kama ana nywele ndefu kushinda wewe, lazima uamiliane naye kama yeye ni male, sio female. Haya maina nayo waweza kuulizwa we ni male au ni female? Mimi nikamwambia mimi ni kihori, si male wala si female. Sasa mwanamume yoyote aliyojibadilisha kuwa mwanamke habadiliki kwa Mungu kwamba yeye Mungu sasa ataandika thawabu za wanawake. Na mwanamke yoyote atakaye kujifanya ni jike dume kwa Mungu habadiliki akawa ni mume, atabaki kuwa yeye ni nani? Atabakia kuwa yeye ni nani? Ni mwanamke. Mwanamke atabaki ni mwanamke maadamu aliumbwa kwa Mwenyezi Mungu ni mwanamke, na mwanamume atabaki ni mwanamume kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu ameumbwa ni mwanamume. Nafikiri limefahamika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutaonana wiki ijayo inshallah. Ahsantum.